Hii ni statement ya Simba baada ya CAF walima rungu Simba. Simba wamefungiwa kutokuingia na mashabiki uwanjani. Hivyo ni vitu ambavyo sisi tulikuwa tunaviona kwa wenzetu Misri, Tunisia, Morocco, Algeria, ndio maisha yao. Yaani wale vurugu ndio maisha yao. Wanapenda mpira mpaka inafikia hatua wanapigana, wanaanzisha vurugu. Ndio maisha yao Waarabu. Wamekuja kutuwekea mtego, tumeingia kwenye mtego. Hao sio mara ya kwanza kufungiwa. Hii ndio kwa mara ya kwanza inatokea Tanzania kwenye vilabu hivi. Sijajua miaka ya nyuma. Hii inatupa funzo kubwa sana. Mashabiki wa Simba ndio walitoka kuchukua tuzo, si kupewa tuzo ya mashabiki bora Afrika msimu uliopita, kama sikosei. Mashabiki bora ambao wanajua kushangilia, yani wenye passion, wanajaa uwanjani, everything ni Simba. Baada ya ile Super League haijapita muda, tumewaonyesha CAF kwamba hatukustahili kupewa hiyo tuzo ya kuwa mashabiki bora barani Afrika. Ndio tafasiri yake. Tafasiri yake CAF wanashangaa, kumbe Simba wanapenda vurugu. Baadhi ya mashabiki wa Simba ambao wana akili za kishamba bado, wana mentality za kishamba, wamesababisha kundi kubwa la mashabiki wa Simba kushindwa kwenda kuisapoti timu yao. Imekosti timu. Sio kukosti timu, imekosti mpaka viongozi, kwa sababu hiyo ni hasara. Hizi timu zinatumia gharama kubwa sana. Mimi ngoja niwaambieni kitu moja. Simba juzi wametoka hapa Uturuki, Tunisia. Unajua gharama ya kila mchezaji, wasafiri watu wangapi? Unajua gharama yake ni shilingi ngapi? Simba walitoka Angola. Unajua gharama yake ni shilingi ngapi? Hawajatulia, wanataka zile gharama ambazo wametumia kwenye ruti za kwenda Tunisia, za kwenda Algeria, kwenda Angola, at least watakuja kupata kwenye mechi ya nyumbani, kwa sababu mashabiki watajaa. Maanake gharama za mechi ya nyumbani itakatwa katwa, at least hata wachezaji watapewa posho, hata uendeshaji wa timu kidogo utapunguza makali. Leo mashabiki wanakuja kukosti kwanza viongozi kutoa gharama zingine, hasara. Pili, timu. Unajua shabiki ni motisha. Kama umeshawahi kusoma shule sekondari kule advance na wapi, unajuaga ile mchezaji, ile feeling mchezaji anaingia uwanjani, unacheza alafu wasichana wanawazunguka wanawashangilia nje. Unajua ile feeling eh? Au unacheza mpira, ah, usiniumizie. Kama umeshawahi kucheza mpira ile utakuwa na feel. Mimi naijua hiyo vizuri. Unapokuwa unacheza mpira, mashabiki wamekaa wanawatazama nyie, inatia morali sana. Inatia morali sana. Inatia nguvu sana. Inakufanya uwe na nguvu ya ziada. Unatazama watu wote wamewazunguka nyie, mnasema hawa ndio wamekuja kutuangalia sisi, tunatakiwa tupambane kwa ajili yao. Timu pinzani inaangalia uwanja umezungukwa, watu wote wanaimba Simba. Manake hata timu pinzani inaingiwa na uoga. Hata Simba tumeenda kushinda juzi Tunisia, ni kwa sababu wale jamaa hawakuwa na mashabiki. Wale wakiwa na mashabiki lazima ile confidence inapungua. Maana yake ni kwamba tumeenda kuwakosesha wachezaji nguvu kwa sababu ya upumbavu wa baadhi ya watu wachache sana ambao wana akili bado za kishamba. Dunia ya sasa hivi, Tanzania ambayo ligi yake iko nafasi ya 6 Afrika, mashabiki wanaleta vurugu uwanjani. Taifa ambalo ligi yake iko nafasi ya 6, still bado kuna mentality za mashabiki kupigana uwanjani. Simba mmekuja kutuumbua Watanzania wote. Yaani tunaonekana Watanzania bado ni mambulula kwenye mpira kwa sababu ya baadhi ya mashabiki wa Simba, sio wote, baadhi ya mashabiki wa Simba. Mimi na uhakika huu, hakuna kiongozi yoyote wa Simba anafurahia ujinga huu, hakuna hata mmoja. Basi tu hawana namna, kwa sababu nyie si ndio mabosi bwana, mnalipa ticket, mnanunua ticket, wanapata pesa. Kwanza mmeng'oa viti, ile ni kodi ya Watanzania, sio kodi ya Simba. Hiyo lazima mjue, sio kodi ya mashabiki wa Simba. Viti vile, hiyo sio uwanja wa Simba ule. Mmeng'oa viti, kodi ya Watanzania. Mtanzania yoyote ambaye anakutazama hapa, awe anaenda uwanjani awe haendi uwanjani, Awe shabiki wa mpira, asiwe shabiki wa mpira, ile ni kodi yake ile uwanja. Adhabu ambayo CAF wameitoa ni ndogo sana kwa Simba. Simba wangetakiwa kufungiwa michezo mitatu ya CAF. Moja, mbili, tunaisubiri faini ya TFF. Hatuwezi kuruhusu vitu kama hivi viendelee kwenye mpira wa Tanzania karne hii, dunia hii ya dijitali, vitu vinaonekana dunia nzima. Mimi nataka niwaambie kitu kimoja. Kwa nini Tanzania tuko juu ya Kenya kimpira? Juzi wakati mashindano ya Mapinduzi yanaendelea, mechi kati ya Kenya na Zanzibar, captain wa Kenya alipewa red card. Ilitokea faulu nje ya 18. Refa kapuliza, inaenda Kenya. Wachezaji wa Kenya wakamzonga refa. Wakamzonga refa. Tena captain wa Kenya, captain wa timu ya taifa. Refa akaona hii ni kero, akampa njano, akampa na red card. Refa anatoa red card, yule captain wa Kenya anaidaka red card. Kaikamata red card. Wanamzonga refa, anatembea hivi. Moja, mbili, akakataa kutoka uwanjani. Yaani ni kama tunaangalia ndondo. Even ndondo ziko professional zaidi. Yaani ni kama tunaangalia ligi fulani za porini huko vijijini ndani ndani. Mapinduzi Cup. Mechi iko broadcast inaonekana dunia nzima. Mchezaji wa timu ya taifa, captain wa timu ya taifa ya Kenya anakataa kutoka uwanjani. Anapewa red card, anaikamata. I don't know CECAFA wanaandaa nini kwa ajili ya hiyo captain na timu ya taifa ya Kenya. Sijajua. Mataifa ambayo yanaandaliwa kuandaa CHAN na AFCON, captain wa timu ya taifa anakamata red card, anaificha, anataka kumpiga refa, anakataa kutoka, anabembelezwa mpaka Faisali kaenda kabembeleza, ndio jamaa kaamua kutoka. Taifa ambalo linaenda kuandaa CHAN, utovu wa nidhamu unatakiwa kukomeshwa, kukemewa na wote. Sasa Tanzania, taifa ambalo limeendelea kisoka, leo hii mashabiki wanaweza kaanzisha vurugu, wakang'oa viti, kung'oa viti. Unajua kuna vurugu na kuna kitendo. Shabiki unapata wapi power? Unang'oa kiti. TFF, mimi naamini nyie mnaandaa adhabu kwa ajili ya mashabiki wa Simba, lazima iwaume. Wakati Jumapili washabiki wa Yanga Jumamosi wanaenda kuishabikia timu yao Jumamosi, wamejaza uwanja, sherehe, wanasherehekea ushindi wa klabu yao kufuzu robo fainali, na uhakika Yanga watafuzu kufuzu robo fainali. Simba waumie Jumapili wanacheza, wameangalia TV nyumbani. Hiyo itakuwa fundisho. Sasa zingeongezeka mechi mbili au tatu. Sio mara ya kwanza kwa Simba hii. Sio mara ya kwanza kwa Simba kuvunja viti. She kutokea Simba na Yanga. Lakini kufungiwa kufanya vitendo vya utovu wa nidhamu ni klabu ya Simba ishe kutokea mpaka South Africa na Orlando, wakati Simba wanapewa adhabu, si wanachoma nini uwanjani? Why no? Yani why Simba? Why obviously? Yani why? Mpaka sometimes tunajutia kwani washabikia timu Simba. Vitendo vya utovu wa nidhamu vimekuwa kero. Yani kila kitu sometimes unajuta atakuwa sometimes kila kitu Simba. Adhabu adhabu Simba. Why? Viongozi wa Simba wanafanya kazi kubwa sana kupambana mpaka hapa timu ilipofika. Msemaji wa Simba Ahmed Ally anafanya kazi yake kupambana, mashabiki wanunue tiketi wakaangalia mpira wenye busara, lakini baadhi ya vikundi vya wauni ndio vinasababisha vitendo kama hivi. Na ndio maana Ulaya matukio yanatokea wachezaji kufanya ubaguzi, yanatokea sana ya utovu wa nidhamu, lakini wao huwa wana saini ya mtu ambaye, yani ile siti ina jina la mtu mpaka utambulisho wake, maana yake wanakubali tu. Tunaenda kwenye teknolojia, shabiki ananunua kiti, ananunua tiketi, anaandikiwa na kiti chake, sababu si kuna ID, kuna kadi, sababu si Simba kadi ya mwanachama ipo. Maana yake ni kwamba tukifika kwenye teknolojia kubwa zaidi, tunaangalia namba za viti vilivyong'olewa tu. Wewe wakati kiti chako kinang'olewa ulikuwa wapi? Unatueleza vizuri.
Nani aliyeng'oa? Nina uhakika TFF kuna kitu mnakiandaa kwa ajili ya hivyo vitendo. Hiyo ni kodi ya Watanzania ambao wamechangia mpira, na sisi tunataka serikali kila kukija na pambana na miundombinu ya uwanja, lakini kikundi cha watu wachache wanakuja kuharibu tena miundombinu ya uwanja huo. Hiyo ni utovu wa nidhamu wa hali ya juu sana. TFF kila kukicha na wizara zinahangaika, zinajenga viwanja, zinaboresha uwanja. Ule uwanja unaboreshwa kwa ajili ya CHAN pamoja na AFCON. Leo hii kikundi cha watu wachache wanaenda kuharibu miundombinu ambayo wizara na TFF kila siku wanapambana kuitengeneza iwe bora. Nyinyi mnaniambia kuna nini hapa? Nini kipo? Utovu wa nidhamu hali ya juu. Mimi sijai kuona Yanga na ukubwa wao. Yanga ni moja ya timu ambayo imesha kupitia mazingira magumu sana, lakini sijawahi kuona hata siku moja Yanga wanaanzisha vurugu uwanjani. They are very smart. Very smart. Ushahidi upo, hawajawahi kufanya huo vitu vya kijinga. They are very smart, mashabiki wa Yanga. Na mimi nasema Jumapili Yanga wanafuzu robo finali. Yanga ni timu ambayo imekuwa consistent. Of course kuna matokeo yanatokea mabaya, hata Man City wanapata matokeo mabaya. Lakini tuangalia philosophy ya timu, muunganiko wa timu, chemistry ya wachezaji, namna ya upambanaji wao. Yanga wako ahead wa Simba. Yanga wako juu. Hadi sasa hivi hata mimi shabiki wa Simba nina wasiwasi. Simba tunaonekana tuko vizuri, ila bado sina confidence kwamba hivi sisi tuna uwezo wa kuifunga Yanga. Yaani wale Yanga hata kama tunaona wabovu, hatuwezi kuwafunga. Maana yake ni kwamba sisi bado hatuna muunganiko. Yanga wana muunganiko wa wachezaji. Yanga wana chemistry. Philosophy ya Yanga ishaanza kucheza. Mfumo wa Yanga ushakaa kwenye njia. Mimi na sasa hata game ya marudiano ya Yanga watatufunga tena. Watatufunga tena. Big shout sana kwa Yanga. Mimi na uhakika kabisa siku ya Jumapili Yanga wanafuzu. Yaani nina uhakika, yaani ile confidence inanipa Yanga wanafuzu. Nilishazungumza hiki. Hizi timu zikifuzu, faida sio kwa Yanga, sio kwa Simba. Faida ni kwa taifa letu sisi. Yanga wakifuzu, wakishinda mchezo huu, wanavuka mpaka nafasi ya 5. Vilabu kwa kuwa na pointi nyingi. Vilabu bora nafika nafasi ya 5 Yanga. Sasa ikifika nafasi ya 5, Simba wako nafasi ya 7 au ya 6. Maana yake ni kwamba tunakuwa na vilabu viwili ambavyo viko top 10. 2024. Vilabu viwili vilivyopo top 10 vina pointi nyingi kwenye michuano ya nini? Michuano ya kimataifa. Hiyo ni sifa kwa taifa la Tanzania. Maana yake ni kwamba hata kuongezewa vilabu kwenye michuano mikubwa ya klabu bingwa na shirikisho vinaendelea kudumika, yani vinaendelea kuongezwa nini? Power. Kwamba tunakuwa na confidence kwamba sasa ni uhakika timu yetu au taifa letu linatoa vilabu vinne kwenye michuano ya kimataifa, vilabu vinne kwa sababu ya pointi ambazo Simba na Yanga wanavuna. Kwa maana yake ni kwamba ukiwa kama Mtanzania mzalendo lazima uiombee Yanga ishinde. Na mimi nina uhakika Yanga watashinda. Wana watu smart, wana wachezaji ambao wanajua nini wanataka. Wachezaji wa Yanga wanajua nini wanataka. Mimi nimesikitika sana sakata la Simba. Wachezaji wanapambana sana wa Simba. Wachezaji wa Simba wanapambana mno. Lakini mashabiki wa Simba ndio watu wa kwanza kuwaangusha wachezaji. Yaani ni vitu ambavyo huwezi kuviweka hata akilini. Wachezaji wanapambana kiukweli, wachezaji wa Simba. Ila mashabiki ndio kundi la kwanza kuwaangusha mashabiki wachezaji. So sad. So sad. Huwezi kujiita shabiki wa Simba lialia halafu unasababisha matatizo kwenye klabu yako. Wewe ni mamluki, sio shabiki. Unakubali vipi usababishe matatizo kwenye klabu yako? Ulaya watu wana mentality. Ulaya huwezi kununua chochote ambacho sio cha timu yako. Yaani unaona pale Manchester pale, huwezi kumkuta shabiki wa Manchester ananunua kitu chochote ambacho hakipo kwenye klabu yake, kwa sababu wanaamini ndio wanasupport. Ndio wanasupport vilabu vyao. Mashabiki wa Simba wako tayari kuwaharibia wachezaji hata kitu ambacho wanakitengeneza. Hiyo ni habari mbaya sana. Ni habari mbaya sana kwa klabu ya Simba. So kwangu mimi kiukweli Mimi nawaona Yanga ni watu ambao wanaenda kushinda hii mechi. Simba wameshafuzu, Yanga wanaenda kufuzu. Maanake taifa la Tanzania linakuwa na nguvu, linakuwa na power, linakuwa na confidence. Big shout out sana kwa Yanga na viongozi wa Yanga, lakini big shout out sana kwa wachezaji wa Simba na viongozi wa Simba. Mashabiki ndio wanatuangusha Simba.